Yes, mwanamichezo mwenzetu, bado tupo kwenye tetesi na wakati huu tuko na Dominic Salamba. Kikubwa zaidi bwana, tunakwenda kuzungumza baada ya kusikia pia kuna tetesi kadha wa kadha zinaendelea kusumbua, lakini kubwa zaidi bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, shughuli ya usajili na wao wameona waivalie njuga. Mwalimu Benchikha anaona si vyema sana na yeye kukaa kimya ama kukaa kinyonge. Hizi ndio nyakati za kuweka silaha zake vizuri. Taarifa zinaripoti klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wametupa ndoano yao kwa namba 6, mchezaji wa kukata na shoka kweli kweli, bwana Elik Mboga Sum, miongoni mwa wachezaji ambao wanaojua mpira na wanafanya kazi yao vizuri kweli kweli wakiwa wanacheza kwenye dimba la chini namba 6. Inasemekana Mwalimu Benchikha amewashauri viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumchukua Elik ambaye uraia wake ni wa Chadi huyu, lakini yuko Morocco kipindi kirefu sana. Inaonekana kuwa ni dhahabu na Simba wanaona kama vile atawafaa. Mimi nataka tuangalie Simba kweli wanataka namba 6.
Nafikiri sawa, ni miongoni mwa eneo ambalo limekuwa likiwasumbua kwa muda mrefu. Ni kabisa, na nafikiri utakuwa ni usajili ambao kama utafanikiwa na akaja kukliki, basi ni eneo ambalo atakuja kutibu vitu vingi sana. Leo hii tunazungumzia Simba imekuwa ikiruhusu magoli mengi, lakini ukiangalia shida kubwa inaanzia kwenye eneo la katikati la ulinzi, kwa maana kwamba kazi ambayo wanafanya viungo wa kabaji inakuwa si kazi kubwa ya kuweza kuwasaidia walinzi kupunguza makosa au kuweza kuwapunguzia kazi nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia walijaribu kumtafuta Kanuti, alikuja akawa na kiwango kizuri, lakini baadaye akaja akashuka kiwango, akawa na partner Mzamiru, partnership yao bado ikashindwa kuwa na nguvu, wakaja wakamchukua Victor Kapani, akafika akashindwa kufanya kitu, lakini pia wamekuja leo wamemchukua Fabrice Ngoma, amekuja sawa, Ngoma ni age yake kama imesogea, kuna wakati atakuofa vitu vingi, timu ikiwa inashambulia, lakini timu ikiwa katika mazingira magumu, kasi yake iko chini. Mara nyingi mara kadhaa tumeweza kumuona akiwa akitembea na kuweza kuacha tukienda, huwezi kumlaumu kutokana na age.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa lazima wapate kiungo ambaye atakuwa ni chuma ili aje kutengeneza uwiano sahihi kati ya safu ya ulinzi na safu ya kiungo cha ushambuliaji. Kwa hiyo kimpata, nafikiri itakuwa ni miongoni mwa kutibu matatizo ambayo wamekuwa nayo, kwa sababu Simba wana shida kubwa kwenye eneo la katikati, kwa maana viungo, kiungo wa ulinzi, lakini pia na beki za pembeni na wings, wamekuwa hawana winga ambao anaweza kuwafanya waweze kutamba katika siku za karibuni.
Ndio. Ndio. Bwana, ndiyo hivyo. Umepata kusikia Dominic Salamba pia akijaribu kuweka mambo sawa juu ya usajili huu ambao unazungumzwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Elik atajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama kweli taarifa hizi zitakwenda kutimia, basi itakuwa pia ni exclusive hii ambayo umeipata hapa Data Sports. Lakini nikwambie tu taarifa pia kutoka kwenye vyanzo vyangu zinaeleza kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweka ofa nono kweli kweli kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo. Wameweka shilingi milioni 590 ambazo kwa makubaliano zitalipwa kwa awamu. Ndivyo ambavyo taarifa zinaeleza hivyo. Ni mwanaume kweli kweli huyu, na Mwalimu Benchikha namfahamu kwa sababu yuko kwenye ligi ya kule Morocco. Huko ndipo ambapo Mwalimu Benchikha pia alikuwepo. Kwa hiyo anasema huyu namtaka. Taarifa nyingine pia zinazungumza ya kwamba tayari wameshakwisha kukubaliana. Kinachotakiwa sasa hapa ni kuweka tu mambo sawa ili aweze kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dominic Salamba, Simba imekuwa na taratibu za kuchukua wachezaji wengi sana kuweka kwenye eneo moja. Tumepata kuona hata kule mbele kule kumekuwa na mrundikano wa wachezaji wengi kweli kweli kwenye hiyo nafasi, lakini sasa hivi zinazungumzwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji watapunguzwa. Tunaona sasa ule mlundikano wa mbele unakuja hapa kati, yupo Kanuti, yupo Ngoma, lakini pia yupo Mzamiru Yassin, na wachezaji wengine hao ambao wanatajwa kujiunga. Ni sahihi ama shida ni nini hapa? Hakuna kwenye kufeli kokote.
Nafikiri ni katika kutafuta kitu ambacho kinaendana na kile ambacho ulikuwa unakihitaji, kutafuta thamani ya ukweli. Ukiangalia ujue Simba ilifikia kwenye level ya juu ya ubora wake katika misimu iliyopita, na sasa hivi ni kama vile ilikuwa inaanza kushuka chini.
Okay.
Kwa hiyo wanachokifanya ni kupambana na hiyo hali.
Ndio.
Sasa ukiwa unapambana na hiyo hali, kutaka kurudisha ule ubora, panakuwa pana trial and error nyingi sana. Wakati mwingine huwezi ukawalaumu, pengine wanachukua watu ambao wanakuwa wana ubora. Swala la usajili ni kama kamari. Unaweza mchezaji mmoja akawa ana rekodi nzuri, takwimu nzuri, kiwango kibora kwa timu fulani, akaja kwa timu nyingine usione kabisa ule ubora ambao alikuwa nao. Kwa hiyo kutokana na mazingira au watu waliowakuta au fakta nyingine nyingi ambazo zinaweza kujitokeza.
Okay.
Kwa hiyo ambacho kinawasumbua kile wanachokihitaji bado hawakipati kwenye wale watu ambao wanakuwa wanawasajili. Na hii sio wao tu, hata Yanga iliweza kuwasumbua misimu ya nyuma, walikuwa wanachukua wachezaji 15 wanakuja wanaacha wote, wanachukua tena mpaka kuja kupata kuja kukliki ni ule usajili wao ambao walichukua watu kutoka wengi kutoka timu nafikiri kwa ni AS Vita, walivyokuja kina Juma Shabani, kina Bangala nani, ndiko pale ambako wakaja wakakliki na baadaye ndio wanaanza kuingiza tu maingizo machache kwa timu yao iweze kuwa na imara.
Yeah. Kina Juma Shabani, kina Mayele, kina Bangala, kina Morocco. Yes.
Kwa nafikiri yale ambayo Yanga wanapitia Simba naye alikuwa akiyapitia. Kwa hiyo unaweza kweli ukamchukua mchezaji akakuona kama Simba walimchukua Kramo, tunaona ni miongoni mwa mawinga ambao ulikuwa huwezi mtu kufikiria mara mbili, ubora ambao aliweza kuonyesha akiwa ASEC, akiwa amekuja kwa bahati mbaya akutana mazingira ya majeraha ambayo yamemfanya akae almost msimu mzima huu bila kucheza. Kwa hiyo kuna wakati mwingine usajili sio tu kusajili, pia kuna bahati pia inaweza katokea katika huo usajili.
Yeah.
Kwa hiyo hata hiki ambacho anakifanya kutaka kumchukua Eric, anaweza akaja Simba kwa gharama kubwa, akafika kwenye Simba akakliki, au akahitaji muda, na bahati mbaya hizi timu zetu kubwa hazina muda wa kusubiri. Wao wanataka ukifika tu pale uingie ukliki uweze kuona.
Yes. Waonyeshe una nini?
Kwa hiyo ndiko ambacho kinawasumbua, lakini naamini kwamba wataendelea taratibu kutengeneza Simba ambayo itakuwa ni imara na baadaye kuja kuleta ushindani ambao walikuwa nao katika siku za nyuma.
Shida ni nini? Na hapa tufahamu Salamba. Umezungumza watu kufeli, wachezaji wanaorundikana eneo moja, wachezaji 6, 7. Shida ni nini? Scouting mbovu au shida nini hasa? Kwa sababu unapokuwa na scouting lazima ujue mchezaji huyu unayemtaka, trending yake iko vipi, kiwango chake kiko vipi, afya yake pia iko vipi, historia yake iko vipi. Hatufeli sehemu hiyo.
Mimi nafikiri na factor kama mbili au tatu kwa upande wangu mimi kama Dominic Salamba.
Yeah.
Factor kwanza, pengine anayesajili siye anayefundisha.
Okay.
Naomba unielewe kitu kimoja.
Ah, okay.
Wakati mwingine maono ya viongozi na hasa katika soko letu wanaweza wakamwona mchezaji, lakini mwalimu ambaye anafanya ile kazi asiwe radhi na huyo mchezaji kwa sababu plani zake na mbinu zake ziko kinyume na huyo mchezaji.
Ndio. Ndio.
Kwa wakati mwingine utakuwa unachukua mtu ambaye ukimleta hawezi kufiti kwenye kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo wakati mwingine nafikiri kuto kupata mawazo ya mwalimu kwa 100% inaweza kuleta shida na baadaye ikatokea hizi hali kwamba anachukuliwa mtu anafika aonekana hawezi kufiti, kwa sababu leo hii tunaizungumzia Simba labda ya Benchikha, yeye ndo ana roadmap ya nini ambacho anakitaka kwenye klabu ya Simba inayokuja.
Anakihitaji.
Kwa hiyo wakati mwingine unapotaka kwenda kusajili ni lazima uweze kumshirikisha na aweze kuelewa kwa 100% ili aone yule ambaye anakuja atakwenda kufiti kwenye zile program zake. Lakini ukienda tu ukasajili ukaleta mtu kafika pale, maana atakwenda atakuwa hawezi kufiti kwenye kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Yes.
Kwa hiyo nayo inaweza kuwa ni factor. Lakini factor ya pili inaweza kuwa ni nguvu ya kiuchumi pia.
Yeah.
Kuna wakati mwalimu anaweza kama ametoa mapendekezo, let's say nataka namba 2 mwenye sifa hizi na hizi na hizi na hizi. Na pengine akawa ameweka mpaka na baadhi ya watu. Lakini je, hawa watu ambao mwalimu amewataja ili waweze kufiti kwenye falsafa yake, mnaweza kuwa afford kwa kipindi hicho? Kuona gundua pengine first option gharama yake ni kubwa, second ni kubwa, labda option ya tatu ndio nyinyi mnaweza kumiti gharama za kwenda kusajili.
Ndio.
Kwa hiyo mkaenda kusajili, maana yake hawezi kufikia kama malengo ya namba 2 na namba 3, au anahitaji muda mrefu ili kuweza kupiki afikie kwenye ile level.
Ndio.
Kwa hiyo nayo inakuwa ni factor vile vile. Lakini factor tatu ni kukosa proper scouting.
Ndio.
Ni kukosa, kwa sababu sio tu unakwenda kuchukua mchezaji kwa sababu amefanya vizuri kwenye ligi ya Ghana au ligi ya Ivory Coast au ligi ya Mali.
Yeah.
Ni lazima uangalie vitu vingi. Lifestyle. Kwa kipindi Yanga walimchukua Coutinho. Nafikiri alikuwa ni Coutinho nani yule kutoka Angola. Somebody anaitwa nani? Mmoja alikuwa kutoka alikuwa ni Carlinhos.
Oh, yes, Carlinhos, yeah.
Alitoka Angola nafikiri. Alifika hapa. Ukimwangalia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa very talented.
Yeah.
Lakini alikuwa anasumbuliwa zaidi na lifestyle. Maisha ya Angola na maisha ya Tanzania ni vitu viwili tofauti, kuanzia kwenye aina ya vyakula, mtindo wa maisha na vitu vingi.
Tofauti, yes.
Kwa hiyo ikawa ni shida kuweza kucope na kufanya ashindwe kuonyesha ubora ambao alikuwa nao. Kwa hiyo nao ni factor.
No, okay.
Kwa hiyo wakati wanafanya usajili ni lazima uangalie vitu vingi. Huyu mchezaji ambao unakwenda kumchukua ametokea kwenye ligi ya namna gani, mpira wao upoje, lifestyle yao ikoje, akija kwenye mazingira yetu na hali ya hewa itakwenda vipi, je, ni wachezaji wangapi ambao tumetoka kwenye hiyo nchi walikuja kwetu wakafanikiwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia na sio tu kuweza kupiki mtu umeenda umeona hapo kwa mechi fulani, mechi moja, mechi mbili ukamwangalia. Kwa hiyo lazima pawe pana ufuatiliaji wa kina wa kuweza kujua ili kile utakachokipata kiendane na thamani halisi ya kile ambacho ulikuwa unakihitaji.
Ndio, Dominic Salamba, mimi nikushukuru sana, umetueleza vya kutosha, na kama tujaelewa basi labda tutakuwa na utindio kidogo, lakini ulivyovizungumza hakika vimeeleweka. Pongezi zimekuwa nyingi sana, watu wanakushukuru. Wiki hii imekuwa wiki nzuri, wiki ambayo watu wanakwenda kumaliza mwaka bila shida. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana.
Of course ni kweli tunaendelea kupokea pongezi, lakini tunapokuja kuweza kuona familia yetu inazidi kukua.
Yeah.
Na kwa nini inakuwa? Ni kutokana na kazi tunayoifanya sisi. Nasema kama ambavyo unazungumzia Data Sports no bla, na sisi vile vile hatuna maneno mengi.
No bla bla, hakuna maneno.
Sisi kazi yetu inajionyesha, tumekuwa tuko wazi.
Ndio.
Siku ambazo tunafanikiwa tunawaeleza watu, siku ambazo tunakuwa tufanikiwi na tunawaambia kabisa ukija huku jua huu ni mchezo ambao una matokeo matatu.
Yes.
Tunachokifanya ni kutengenezea uwezekano mkubwa wa kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo mtu mwambie tu ukweli, na tunashukuru vijana wangu wanafanya kazi kubwa sana, kubwa kubwa kubwa, na matokeo yanaonekana kwa siku za karibuni. Kama siku ya leo tunayozungumza, takriban watu 780 mpaka 790 wamefanikiwa kupata.
Ndio.
Naona jamvi ambalo lilikuwa lina odds 6.8. Huko nyuma watu wakasema pengine Salamba ana majamvi yake anatiki kwa sababu anakuwa na odds ndogo sana, odds 1 2, tukamwambia hapana, tukawaletea odds 29 zikatiki, tumewaletea odds 10 zimetiki, na sasa tupo kwenye odds 8 mpaka 50. Huu ni mwendo wa sikukuu. Kwa hiyo tuko kwenye sikukuu, kwa tunatoa odds za ziada, na kuanzia tarehe 18 tutakuwa tunapatia odds 100 ambao tutakuwa tunawapa ili watu waendelee kufurahia na kutengeneza uwezekano mkubwa sasa wa kuweza kupata kipato kikubwa. Kwa kikubwa cha msingi tu waendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, waendelee kutufuatilia kupitia Salamba TV, lakini pia kupitia Data Sports ambako imekuwa ni sehemu ambayo mmetusaidia sana kuweza kuwafikia watu wengi na kuweza kujua nini tunachokifanya. Lakini soon tutakwenda kufungua kipindi ambacho kitakuwa kinaelezea namna bora ya kuweza kufanya hizi michezo ya ubashiri, lakini pia tutakwenda kuzindua application ambayo itakuwa kwenye simu yako, unaingia unaweza kudownload na popote pale uliko duniani ukaweza kupata Jamvika na Salamba, uweza kutumia shilingi au dola.
Ndio.
Kwa hiyo endelea kutufuatilia kupitia Instagram, kupitia YouTube, kupitia Twitter na Facebook ili uweze kupata maelezo ya kina ya namna ya kuweza kujiunga na vifurushi vyetu vya shilingi 1000 kwa siku, 5000 kwa wiki, 30,000 kwa mwezi, lakini wale VIP wanalipia kifurushi cha shilingi 30,000 kwa muda wa siku 5 ambazo unapewa odds 2, 4 na odds 10 ambazo zetu tumeongeza mpaka odds 30.
Ndio.
Kwa hiyo endelea kujiunga. Namna kujiunga ni rahisi sana. Chukua simu yako mkononi, hata kama una simu ndogo ya kitocho, nasema simu kama hii ndogo, unaweza kujiunga na ukapata jamvi lako.
Ndio.
Cha kufanya unapiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli. Watu wengi wanaweka nyota 01, pale hakuna sifuri, ni nyota 1 leli. Piga, baada ya hapo utaambiwa uingize till number, utaingiza namba 610 251 28. Badala ya pale unaingiza kiasi, unathibitisha namba yako ya siri na utapokea ujumbe kutoka Selcom Tanzania pamoja na Salamba TV ikionyesha malipo yako, umejiunga ni kifurushi gani na kitakwenda kwa muda gani, na baada ya pale utaendelea kufurahia huduma huku.
Ndio.
Jamvi la siku ilikuwa inatoka saa 4:30 asubuhi mpaka saa 5:30, na jamvi la VIP ni saa 7:30 mpaka 8:30, na jamvi la wiki treni ambalo mpaka saa hizi tulikuwa tuna mechi 20 katika wiki hii, mpaka sasa tunaingia siku ya 4, tushatoa mechi 12, bado mechi 8 za leo hii zinaendelea na kesho. Kwa hiyo kwa wale ambao wana moyo mdogo wanaweza wakakeshi out, lakini wale ambao wana gas na maso wanaweza kusubiri mpaka siku ya Ijumaa ili wavune odds zaidi ya 70 kupitia kwenye jamvi letu la wiki. Kwa hiyo na yenyewe linatoka kila siku ya Jumatatu saa 10:30 jioni na kwa liko hewani. Kwa hiyo hayo ndio maelezo mafupi ya kuweza kujiunga na Jamvika na Salamba. Karibu sana tukudumie Salamba TV, baki na sisi.
Ndio. Bana, endelea wewe ambaye umekuwa Tomaso au uamini, endelea kupigika. Sisi wajanja tupo huku, tunaendelea kujamvika na Salamba, tunaendelea pia kutengeneza maokoto kwa ajili ya sikukuu. Tunataka familia zetu zipendeze, lakini pia pilau linukie. Wewe endelea kupigwa tu, mwisho wa siku utakuja kwetu na tutakupa pilau. Kwa heri.